Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo nataka tujifunze jambo litakalotusaidia. Leo tunaenda kujifunza jinsi ya kuruhusu neno likupiganie. Jinsi ya kuruhusu neno likupiganie. Neno la Mungu ni silaha. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 6 mstari ule wa 10, mstari wa 6 mpaka wa 18. Tunaona Mungu mwenyewe anatuambia neno la Mungu ni upanga. Kwa hiyo neno linaweza kupigana. Na hii imedhihirishwa wazi wazi Yesu alivyopigana na shetani kupitia kitabu cha Mathayo 4:1 mpaka 11. Tunaona anashinda kwa neno, anamwambia shetani, imeandikwa usimwamini Mungu peke yake, imeandikwa mtu hatoishi kwa mkate tu, imeandikwa usimjaribu Mungu wako. Hebu angalia maneno hayo matatu tu yaliweza kummaliza nguvu shetani na shetani kumwacha na malaika wa Bwana wakamtumikia. Sasa leo nataka nikufundishe jinsi ya kuruhusu neno kukupigania. Miaka mingi nilikuwa nikimwomba Mungu anipe huduma ni hubiri Injili, lakini pia nisaidie watu kwa jina la Yesu ili wamjue zaidi na zaidi. Sasa Mungu alichoniambia kwamba niache neno lipigane lenyewe. Maisha na safari yako, unaweza upambane kwa kauli yako, hisia zako, mawazo yako, kujenga vitu na kufanya vitu vitawale, lakini mwisho wa mwisho hisia zako zitagonga mwamba. Lakini ukisimama katika neno, neno linapigana, neno linaongea, neno linajibu, neno linafanikisha, neno linatenda miujiza, ishara na maajabu. Kusoma kitabu cha Yohana 16:23 mpaka 24, maandiko anasema, wakati huo hutahitaji kuniuliza chochote. Nawaambieni kweli, mtamwomba Baba moja kwa moja, naye atawapa mlichomwomba, kwa sababu mnalitumia jina langu. Hujafanya hivi hapo awali, ombeni kwa kutumia jina langu, nanyi mtapata, nanyi mtakuwa na furaha tele. Kwa hiyo una changamoto gani kwenye maisha yako? Ya fedha, ya mahusiano, ya kimaisha, ya kimahusiano? Ni maombi gani ambayo unahitaji kutoka kwa Mungu? Unapomwomba kwa jina lake, yani neno la Yesu Kristo, utapata. Ukisoma kitabu cha Petro wa pili 1:3, anakuambia hivi kwamba kwa uwezo wake wa kimungu, Mungu ametupa kila kitu tunachohitaji ili kuishi maisha ya kumcha Mungu. Haya yote tumeyapokea kwa kumjua yeye, yeye aliyetuita kwake kwa utukufu wake wa ajabu na ubora. Sasa swali la kujiuliza ni kwa nini tunataka kusema jambo lile lile kama Mungu anavyosema? Kwa nini tuseme jambo lile lile kama Mungu anavyosema? Kwa sababu utaratibu wa Mungu ni kwamba Mungu anatenda kulingana na neno lake, hatendi kulingana na hisia ya mwanadamu. Kwa hiyo Ibrahimu aliweza kumwamini Mungu, akalisikiliza neno lake, akatenda kulingana na neno lake, akaitwa baba wa imani. Kwa hiyo imani ni nini? Imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa sababu tunaona kwenye kitabu kitakatifu, tunaona kwamba nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi, anaambiwa Ibrahimu mbele yake yeye aliyemwamini. Mungu amempa uzima, lakini pia akampa nguvu. Kwa hiyo hii tunaona Ibrahimu amepewa fursa ya tofauti kwa sababu alisikiliza neno, akalitenda neno moja kwa moja, akawa baba wa imani. Lakini ukisoma Mathayo 10:32 tunaona basi kila mtu atakaye nikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo ujifunze kumkiri Yesu kupitia neno lake. Neno kukiri ni kuwa tayari kukubaliana na kila jambo ambalo Yesu amelifanya. Sasa lazima tufikie hatua tujue, je, jinsi Mungu anavyoweza kutawala ulimwengu. Lazima tujue Mungu anatawalaje ulimwengu. Mungu anatawalaje ulimwengu? Mungu anatawala ulimwengu kupitia haya mambo makuu mawili. Kwanza, anatawala ulimwengu kupitia kinywa chake, maneno yake, maana alitamka ulimwengu ukawa. Lakini pia anatawala ulimwengu kupitia maneno yetu, vinywa vyetu. Ndio maana aliweza kumwambia Musa, lakini pia akamwambia Yeremia, leo nimekuchagua, nimekufanya nabii wa mataifa, nenda ukafanye hichi hichi na hichi, ukavunje, ukaharibu na kuteketeza haya, lakini ili ujenge na kupanda hivi.
Lakini pia akamwambia Musa, nenda kwa Farao kafanye hivi. Lakini pia tunaona wanafunzi wake Yesu akiwatuma, nenda ulimwenguni kote mkafanye 1, 2, 3. Kwa hiyo kinywa chako kimebeba nguvu kubwa unapoanza kumwamini Mungu, kutenda mapenzi yake na kupita katika yale ambayo anahitaji dunia ijue. Maisha ya wanadamu wengi tunajiona wanyonge, wadhaifu, tusiofaa, kwa sababu maneno ya vinywa vyetu hayaendani na ile misingi na mipango ya kimungu. Lakini kumbe tukienenda kwa neno tunaweza kutawala ulimwengu. Tukienenda kwa neno tunaweza kumpendeza Mungu. Tukienenda kwa neno tunafanya kazi ya Mungu na kutiisha ulimwengu chini ya mamlaka ya Bwana wetu Yesu. Lakini kuna kitu pia nataka nikufundishe. Je, una utawalaje ulimwengu wako? Unawezaje utawale ulimwengu wako? Hilo ni swala ambalo lazima uwe tayari kulijua na kulifanya. Ukisoma kitabu cha Mathayo 8:8-9 anatuambia, tunaona kwamba nenda na waambie ulimwengu wote. Kwa hiyo sasa Mungu anatuhitaji tuchukue hatua. Mungu anahitaji tusibaki pale tulipo. Sasa ukijifungia usifanye, ya maana moja kwa moja hutofanya yale mapenzi ya Mungu. Mungu amempa kila mwanadamu mamlaka ya kueneza Injili. Mungu amempa kila muumini asitulie. Kwa sababu gani alitoa mamlaka kwa kila muumini? Kwa sababu ufalme wa shetani ulikuwa umeshajenga mizizi toka kwenye kizazi cha Ibrahimu toka kwenye kizazi cha Adam mpaka kwenye kizazi cha Adamu wa pili ambaye ni Bwana Yesu. Ni vizazi vingi sana hapa katikati ambavyo vimetawaliwa na ufalme wa shetani. Kwa hiyo Injili bado inahitajika, mafundisho bado yanahitajika. Kwa hiyo kama waumini, kama Wakristo, kama watumishi, tunahitaji kuhubiri Injili bila ufisadi, ili tufanye kazi ya Yesu na kuweza kuwafundisha neno sahihi la Yesu, ili maisha ya watu wengi yasizidi kukaa gizani. Sasa ikitokea umepewa fursa hiyo ya kueneza Injili, alafu unaenenda kwa tamaa zako, unaenenda kwa maslahi yako, moja kwa moja baadaye kitakuwepo kilio na kisaga meno. Sasa leo nataka pia tuendelee kuangalia neno litathibitisha mambo fulani fulani unapochukua hatua. Kwanza ufanye nini? Cha kwanza, nenda kwenye neno la Mungu na utafute aya au kifungu ambacho Roho Mtakatifu anakuangazia kwa jibu la unachohitaji. Kwamba ili uombe, ili ujibiwe haraka, simamia neno. Tafuta kifungu fulani ambacho Roho wa Mungu atakuongoza na hicho hicho kitakuwa ni majibu ya kile unachokihitaji. Cha pili, andika maombi yako kwa kutumia neno la Mungu ulilolipata. Labda umesema sitokufa bali nitaishi. Unaweza umwambie Mungu, natamka biashara yangu haitokufa itaishi. Natamka kazi yangu haitokufa itaishi. Kwa hiyo anza sasa kutaja maombi yako kuendana na lile neno. Cha tatu, anza kuungama ukweli wa moyo wako kupitia maombi yako na umshukuru Mungu kwamba imefanyika, na hata kama bado haijadhihirika kwenye ulimwengu wa kawaida. Kwa sababu vita yetu si juu ya damu na nyama, ni kwenye ulimwengu wa roho. Unapotamka ukashinda, ukashukuru rohoni, mambo yataanza kutokea mwilini. Watu kwa nini hawafanikiwi? Tunapoomba tunaamini kwamba tunahitaji tuone matokeo hapo hapo mwilini, lakini Mungu anatengeneza kwanza rohoni ili uanze kuthibitishwa mwilini. Unapojengeka kiroho rohoni, moja kwa moja matokeo utaanza kuyaona mwilini. Sasa wengi tunaomba, tunakata tamaa, tunahisi kama Mungu hatusikii, kumbe Mungu anaanzia rohoni. Kwa hiyo tungejua hivyo, basi tusingesumbuka na kukata tamaa mapema kwenye safari ya maombi yetu. Lakini kitu cha nne, lazima uendelee kumshukuru Mungu kwa imani hadi upate ruzuku ya mbinguni, upate ruzuku yako kutoka mbinguni. Unapoomba lazima uamini umepokea, ndipo yatakuwa ya kwako. Unapoomba lazima umshukuru Mungu kwamba umepokea na Mungu atakutimizia. Watu wengi duniani hatupati yale tunayoyaomba kwa sababu hatushukuru na hatuna imani. Kwa sababu imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bado hujaona, lakini wewe una imani kwamba nimeshapokea. Unaomba biashara, unaamini umeshapokea. Unaomba mtaji, unaamini umeshapokea. Unaomba mtoto, amini umeshapokea. Unaomba wito wa Mungu na vipawa vya Roho Mtakatifu, amini umeshavipokea. Ukiamini tu ukamshukuru Mungu, vitakuwa vya kwako. Lakini tano, endelea Fanya hivi hivi kila wakati hapa duniani na utauteka ulimwengu. Kwa sababu gani? Jinsi ya kuruhusu hilo neno likupiganie. Ukiweza kujua kanuni hizi, ina maana neno litakushindia, neno litakuongoza. Kwa nini nasema hivyo? Kusoma kitabu cha Yohana 1:1-5 anakuambia ndani ya hilo neno ndimo ulimo kuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, na hiyo nuru yang'ara gizani, wala giza halikuiweza. Mtu wa Mungu unayenisikiliza popote pale ulipo, kanuni hizi zitumie, na hakika nakupa uhakika neno litakupigania. Ninakupa uhakika 100% kwa jina la Yesu, utaanza kuona matokeo makubwa sana kwenye maisha yako. Ninakupa uhakika 100% kwa jina la Yesu kwamba utaanza kutembea kwa ushindi, na kila chochote unachokihitaji hapa duniani tamka kwa neno fulani na itakuwa. Sema imeandikwa, na alisimamie hilo neno, na usiteteleke wala usiwe na mashaka. Mimi nakupa uhakika kama Yesu alishinda shetani kwa neno, maneno matatu tu, imeandikwa, mwamini Mungu peke yake. Imeandikwa, mtu hatoishi kwa mkate tu. Imeandikwa, usimjaribu Mungu wako. Kama hayo maneno matatu tu Yesu aliyatumia akamshinda shetani, wewe unasubiri nini? Na wakati umepewa Biblia yenye kila chochote unachokihitaji, kwa nini leo usichukue neno ukalisimamia, ukalitamkia na ikawa unavyotaka? Anza kuamini, anza kutembea na uhakika, anza kutembea bila mashaka. Mimi nakupa uhakika kwa jina la Yesu, mambo yameshaanza kubadilika dakika hii kwenye maisha yako. Naitwa Apostle. I love you so much. Nataka nikwambie rafiki yangu unayenisikiliza, tuna vitabu, tuna ushauri. Mamilioni ya watu ambao wanasoma vitabu vyetu, wanatembea na Roho Mtakatifu, wanajazwa na Roho Mtakatifu, wanamuona Mungu wazi wazi, na wanamuona Roho Mtakatifu wazi wazi, na wanatembea na Roho na malaika wazi wazi. Leo unasubiri nini? Bado una hiyo nafasi na Yesu yupo upande wako. Usiogope jambo lolote. We love you in Jesus name. Amen. Shalom.